Ebana, kuna taarifa ambazo zimezagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na binti ambaye alibakwa na kulawitiwa na askari jeshi watano kwamba amepoteza maisha. Kutokana na taarifa hizo ambazo zimezagaa kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, jeshi la polisi kutoka hapa nchini Tanzania limeweza kusema neno kuhusiana na taarifa hiyo. Polisi wameandika nini? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, kupitia ukurasa wa mtandao wa X wa Police Force TZ umeandika hivi, mimi nanukuu: taarifa kwa umma, upuuzeni uongo na uzushi huu usiokuwa na utu na ubinadamu ndani yake. Huyu binti yupo salama salimini. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na polisi. Mwisho wa kunukuu. Kuna watu ambao wametunga tu uzushi kwamba binti huyu kapoteza maisha, tena wakaweka kama ni Millard Ayo ndio ameposti, kwa maana ameiga template ya Millard Ayo kuwa eti binti kapoteza maisha, kumbe binti bado yupo salama usalimini. Hivyo kwa wale watu ambao wanaendelea kusambaza taarifa ya kwamba binti huyu kafa ama kajiua, inatakikana wasitishe taarifa hizo ama waache kabisa kusambaza taarifa hiyo, kwa sababu ni ya uongo kabisa. Na polisi kutoka hapa nchini Tanzania wamethibitisha jambo hilo. Iko hivi, binti huyu ambaye alibakwa na kulawitiwa, bado kesi yake inaendelea polisi, na polisi wanaendelea kuishughulikia kesi yake, lakini watu wamejitokeza tu na kuzusha taarifa ambazo sio za kweli. Mtazamaji wa Bongo Super Media, yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinazagazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ya kwamba binti huyu amekufa mpaka polisi wamejitokeza na kukanusha? Andika hapo katika sehemu ya comment.